Mm.
Haba, yani ni chache. Unamuogopa Mungu lakini wewe unaiogopa bunduki kuliko Mungu. Yaani hapa akikuwekea bunduki Mungu kwa sababu muoni, basi unaiogopa bunduki kuliko hofu hiyo hauna ya Mungu. Sasa kama Mungu ndo anayeweza hayo yote, mpaka mgunduzi aliyotengeneza hiyo bunduki kafa, kimemua nini? Mbona hakuweza kuipiga na hiyo bunduki yake?
Mm.
Hiyo midoli tu hiyo. Nasikitika sana mimi kwa uelewa wangu, naona yule vita ya Majimaji hata amesema amewaua watu wengi. Tatizo aliyokawaambia wakuwa na imani, ilitakiwa kwanza, aliyetakiwa awe na semina ya kuwapa imani ndio apeleke kitu chake, kwa sababu kinachofanya kazi ni imani.
Ndio.
Sasa watu hawana imani, na ndio maana mtume wa Uislamu, Mtume Muhammad amesema kabisa, sio baada yangu mtaabudu masanamu, kuna mtachokiona hicho ndio kukiogopa kuliko Mungu. Ina maana wewe mtu kama hawezi kuutetea mwenyewe, unemuogopa mwenyewe ajui kesho.
Rudia ndugu yangu hapo aliposema, hapo aliposema Mtume Muhammad hapo. Amesemaje?
Mtume Muhammad karibu anafariki dunia, ukisoma kitabu cha Uislamu, karibu anafariki dunia, alienda kuombea watu mashahidi, yani mshahidi ni watu waliofariki, yani kuombea makaburi.
Mm. Eh. Eh.
Huko si tunaona vitu vya ajabu.
Eh.
Alienda kuwaombea wale wanaitwa mashahidi, yani mashahidi ndio wale wameumbwa na Mungu, wametumikia walichotumikia na wakaondoka, kwa sababu hizo ni hatua.
Eh.
Asante. Ametoka pale akatoa hotuba na nukuu, nafungua semi, sio mimi, yeye alisema hivi: siofii kuwa mtaabudu masanamu badala yangu,
Mm.
bali ninachofia kuuana wenyewe kwa wenyewe, na mkishafanya hivyo mtaishia kwenye maangamivu kama walivyoangamia wa kabla yenu.
Na kujumbe mzito sana huo.
Mtu wa kwanza kuumbwa na mtume wa kwanza, binadamu wa kwanza anaitwa Adamu. Huyo ndio mtu na mtume wa kwanza, ni mtu mweusi.
Mm.
Mungu amemuumba mtu mweusi katika Qur'ani inasema hivi:
Mm.
Mwenyezi Mungu alimtengeneza mtu kwa udongo wa ufinyanzi unaotokana na tope jeusi, kisha akampulizia na roho inayotokana na Mungu, kisha akawaambia watu wamtii.
Mm. Mm.
Wewe mtu ametengenezwa na tope jeusi anakuwa mzungu? Nani amesema? Mzungu wowote ambaye sio mweusi ni adui ya sisi, lakini Mungu anavyotisha au waliokawa maadui, kuna wengine amewapandikiza. Yani unajua ukiwa mcha Mungu, kuna mtu hapa, yaani ukiwa mcha Mungu, ukiwa vizuri, ukikutana na majambazi utaonekana jambazi, ukikutana na askari watakuona wewe askari, ukikutana na wa kawaida watakuona wa kawaida, ukikutana na wajanja utakuwa mjanja.
Mm. Mm.
Mungu anakuweka wewe multi, kazi hiyo huwezi kuifanya wewe, mwachie Mungu, mtumikie tu. Anajua wewe sasa hivi unataka hewa, sasa hivi unataka fedha, sasa hivi unataka afya tu. Tumwachie yeye, mbona tunahangaika na vitu vingine kutafuta kazi zake hizo? Tumwachie yeye, tufanye vitu vya msingi alivyotaka sisi tuishi.
Mm.
Tunaiangamiza dunia, miti tunaua, kila kitu wametupa sisi rutuba za we, hao hawawezi bila madini yetu sisi. Tumwombe Mungu atufungulie vipawa vyetu, tujue dini gani, ukichukua hiki ukichukua hiki ukichanganya, tunakuja kupata chuma. Tukimwomba Mungu tukikaa sawa sawa, tunaona tunaanza kutengeneza vyetu sisi wenyewe, na hatufanyii kwa ajili ya kuwahudumia. We mpaka leo Tanzania maji, we watu mimi nawaona hivi, mimi nakaa kijijini hapa sasa hivi hapa nakatakata nyanya hapa nipike, sababu nimetoka zangu safari mpaka sasa hivi we Tanzania hali ilivyo hivyo, mpaka sasa hivi watu wanahangaikia maji.
Mm.
Maji ilivyo kitu cha msingi huu mwaka wangapi? Unajua kuna vitu vingine vya kawaida sana.
E, maji shida, umeme shida.
Sasa nikwambie,
Mm.
binadamu tumefeli sana na kinachotaka kutufikia. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu sasa, natakiwa wote sisi tunayeamini tumuombe Mungu, na ingelikuwa kwa uhakika ilitakiwa tufunge, tuchague siku tufunge, tumuombe Mungu atuongoe, atupe njia na atuteulie kiongozi ambaye anaweza kufanya kazi.
Ndio.
Nikwambie kitu, hizi kazi ni wito, tunamtumikia Mungu.
Mm.
Hicho unachokijua wewe, hicho ni kipawa, wewe hujakisomea. Yaani ulichoenda kusoma na ufahamu wako tofauti, viangalie ulichokisoma na unachokijua, mbona vimepishana?
Mm.
Wewe ufahamu huo amekupa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Yes, utumie ufahamu huo, ila sisi tumechanganya changanya.
Mm.
Yesu, Mtume Muhammad na mitume na manabii wote walikuwa wanababaishana sana na watu wa mifumo ya kiserikali. Yesu aliyokamwambia akamwambie mbweha wenu aliyowatuma. Kwani watu wa ushuru sasa hivi si TRA? Kwani zamani kulikuwa na milki za kifalme?
Mm. Mm. Mm.
Kwani zamani kulikuwa na marais?
Mm.
Sasa mtoza ushuru nani kwa sasa hivi? Teknolojia na dunia ilivyoendelea sasa hivi mtoza ushuru anakuwa nani?
Mm. Mm.
Hivi vitu mbona vya kawaida sana.
Ndio.
Hesabu hizi ni ndogo kaka, lakini tulipofikia hapa sikufichi.
Mm. Mm.
Nimesikiliza hapa Kim Jong Un yuko njiani anaenda Russia kwenye kikao.
Eh.
Aya, sasa kwa akili ndogo ndogo na watu wanakifia tu kwamba nenda pale Marekani anabobwaja kwamba asimuuzie silaha, naona kama anataka kumuuzia silaha.
Eh.
Hakuna hii sasa hivi watu wanakaa wanasema liwalo na liwe, yani wanaenda kukubaliana ya mwisho sawa sawa, kwa sababu huwezi kuamua peke yako, na wasikiliza watu wako.
Mm.
Tunafanya. Wewe hapa watu wapo kwenye kufanya, warudi nyuma.
Ndio.
Nilishawahi kukuambia hivi, hakuna dunia kwenye wakati soma maandiko yote kuanzia Qur'ani tukufu, Biblia, Injili, yote ipitie vizuri, utumia fikra pana alizokupa Mungu, unapata majibu haya hapa tuliokuja hapa haya.
Kwa wanahisi kwamba atamuuzia silaha.
Marekani yeye ametoa onyo na ziara hiyo kwa anachoona yeye, kwa sababu moja, nimeona kwanza zimepelekwa zile F-16 zinapelekwa.
Mm. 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 Mm.
Yeye amechukua, nimepata ripoti kwenu kwamba amechukua silaha za nyuklia pia ameziweka vizuri.
Amezeka kwa sababu gani? Kwa sababu zile F-16 zile hizo F_16 ndege za kivita ni ndege ambazo pia zina uwezo wa kubeba mabomu ya nyuklia.
Ndio. Ndio.
Sasa Zelensky, kumbuka pia Zelensky ama Ukraine ni moja nchi pia ambayo ina mabomu ya nyuklia kama 50 hivi. Inayo kama 50 hivi mabomu ya nyuklia. Hatujui ana uwezo kiasi gani, lakini ana vichwa 50 vya mabomu ya nyuklia. Huyo ni Zelensky. Hatujui pia kama huenda Umoja wa Ulaya wameshampa, sababu unapopeleka zile ndege ni moja ya ndege za kivita kizazi cha 4, ni moja ya ndege ambayo ni hatari sana, hatari sana zile ndege.
Ndio.
Na ana pia vile vile sio tu kwamba anapewa ndege, anapewa pamoja na marubani, kwa sababu kwa haraka haraka ili marubani waweze kuendesha zile ndege inabidi wasome mwaka mzima. Lakini imekuja kubainika kwamba marubani ambao walichaguliwa nchini Ukraine waende wakasomee kuendesha hizo ndege za F_16 hawajui Kiingereza vizuri, inabidi tena waingie kwenye kozi ya Kiingereza kwa kipindi cha miezi 6.
Ndio.
Watakapolea kozi ya Kiingereza ndo wakati huo sasa waingie darasani kwenda kusoma nini? Kusomea namna ya kuoperate hizo ndege za F_16. Lakini wakati
Wakati nchi yao itakuwa wapi?
huo huo huku sasa nchi itakuwa wapi? Itakuwa inapigwa inapigika. Umeona, kama itakuwa inapigika, basi Umoja wa Ulaya na Marekani wamekubaliana wampe Zelensky karibia marubani 42. 42 na wampe Zelensky.
Na mbili.
Na mpaka sasa hivi tumeona baadhi ya mataifa yameanza kupeleka hizo ndege nchini Ukraine. Nadhani Netherlands ilikuwa ni nchi ya mwanzo mwanzo kabisa kupeleka hizo ndege nchini Ukraine. Na sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba Marekani ama Biden anafikiria kupeleka makombora ya masafa marefu nchini Ukraine. Anafikiria. Ameshapeleka yale makombora ya uranium ama uranium ameshapeleka. Sasa anafikiria kupeleka mengine makombora ya masafa marefu. Wakati huo huo ndege za F_16 zinaingia nchini Ukraine. Sasa na watakao kuwa na operate hizo ndege za F_16 nchini Ukraine sio marubani wa Ukraine, isipokuwa ni marubani wa magharibi ambao wanaenda kuisaidia serikali ya Zelensky. Maana yake ni kwamba ni hivi, huenda kama wakajichanganya tu, mmoja akaichanganya akapachika bomu moja tu la nyuklia, akipiga Belgorod, akipiga Donbass, akipiga wapi. Ndio maana kwa sababu tu baada ya Marekani na Umoja wa Ulaya kutangaza kupeleka ndege za kwanza nchini Ukraine, ndio wakati huo pia Vladimir Putin akatangaza kwamba mabomu yake ya nyuklia ya Sarmat, yale ya Sarmat 1, Sarmat 2, kwamba yako tayari, yani yawekwe tayari. Kwa nini amesema yawekwe tayari? Kwa sababu ndege ambazo zinaingia nchini Ukraine ni ndege ambazo zina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia.
Mwandagasya, nikwambie kitu kikubwa
Naam. Mm.
kaka, tupo, dunia ipo kwenye wakati hatari sana.
Mm.
Sasa nikwambie kitu kitachofuata hapa, kuna baadhi ya nchi zitapata maafa ya Mwenyezi Mungu, yani vimbunga, matetemeko kama ilivyokawa mwaka jana, kama tunakumbuka mwaka jana, mwaka huu
Mm. Mm. Mm.
mwanzo pale
Sasa hivi Morocco ndio imepigwa na tetemeko kubwa sana.
Morocco.
Ai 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 ai.
Unajua mimi toka leo siku ya nne nilikuwa nafululiza, niko na basi, nilitoka huku niliitiwa, kuna jamaa alipata dharura, nikachukua basi nikawa naenda mpakani huko Ruvuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Niko nje ya mtandao, ndio hivi hapa sasa nimefika, nimetulia, nafuatilia sasa.
Basi Morocco, huyo Morocco kapigwa na tetemeko moja kubwa sana. Nadhani mpaka sasa hivi watu wanaendekea watu 2000 sasa hivi mpoteza maisha. Majumba utakumbuka ile tetemeko la Syria, ile tetemeko la Uturuki lile lilivyoua watu.
Mwandagasia. Na ya, nakumbuka.
Watu sana lile watu sana, watu wamekufa sana kama laki nao hivi. Sasa unaambiwa hivi
Ndio.
90% ya watu duniani, 90% ya watu duniani wanaishi maisha ambayo hawafurahishwi na hali zao za kimaisha.
Ndio.
Na 10% iliyobaki ni watu wachache ambao ni werevu na wenye utashi na wenye akili wa kufanya mambo makubwa, sawa, lakini uwerevu wao na utashi wao umejaa uovu dhidi ya walio wengi duniani.
Ndio hapo sasa.
Yaani mtu kapewa akili na Mwenyezi Mungu kugundua hayo makombola, kugundua hayo manyuklia, kugundua hayo madege, kapewa akili na Mwenyezi Mungu kubwa tu. Lakini akili hiyo sasa aliyopewa haitumiki vizuri, inatumika kwenye kwa ajili ya watu wengine. Kwa 90% ya watu wengi duniani hatufurahii, hatuliziki na maisha ambayo tunaishi. Na kama hatuliziki na hatufurahii na maisha ambayo tunaishi, ndio unaona mapinduzi hayo, unaona vita huko nchini Ukraine, unaona vita vya wenyewe kwa wenyewe, vurugu, siasa chafu, kuana. Na rekodi ambazo zimetoka juzi juzi kwamba ni hivi, zamani ilikuwa ni wanyama ndio walikuwa wanaua watu wengi zaidi. Sasa hivi mtu ndo anaongoza kwa kuua mtu.
Kweli.
Yaani sasa hivi binadamu anaongoza kwa kuua binadamu wengine, sio wanyama tena.
Na ndio bora ukutane na mnyama.
Ehe, ndio kwa hiyo kama bora unaona nani? Na mnyama. Kwa hiyo hatua ya Kim Jong Un kutoka huko nchini Korea Kaskazini kwenda nchini Urusi ni ziara ya muda mrefu ambao unajua Kim Jong Un huwa asafiri mara kwa mara, muda mwingi ndani ya nchi.
Ni kweli.
Na itakumbuka pia kama miezi miwili iliyopita tulishuhudia Shoigu alihudhuria kwenye sherehe za miaka 75 tangu kuasisiwa kwa taifa hilo.
Kwa taifa ni kweli. Nimeona.
Alihudhuria na pia vile vile tunaona alipelekwa pa kuona yale makombola, zile drones na nini, alienda kuona.
Zile drones zile.
Na pia vile vile nadhani ziara hiyo ya waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu ndio imepelekea sasa Kim Jong Un naye anakwenda sasa nchi Urusi ana kwa ana. Unaona viongozi wakubwa wanavyokutana hawa ndio wanaenda kusaini mikataba mikubwa mingine ya miaka 10, ya miaka 20. Umeona?
Unajua swala liko na kwa hivi. Kama wakitumia simu au njia nyingine lazima wadukuliwe. Lakini huwezi kwenda kudukua mazungumzo na makubaliano ya Kim Jong Un na Vladimir Putin, haiwezekani kamwe.
Umesikia kauli ambayo amezungumza Antony Blinken ya Marekani?
Hapana, sija.
Amesema kwamba Marekani wamegundua kwamba ndani ya Marekani pale na Marekani wako majasusi, wako mashushushu wengi sana, wengi sana wa Urusi ndani ya Marekani, kitu ambacho wamesema ni hatari, hatari mno. Na ni kweli ndani ya Marekani wako Warusi wa kutosha.
Ndiyo.
Wako majasusi wa Urusi wa kutosha. Sasa ndo mwaka kipindi cha Barack Obama, serikali ya Marekani ilikamata majasusi kama 10 hivi wa Urusi ndani ya Marekani. Na mwaka huu tena wamesema kwamba wako majasusi wa kutosha ndani ya Marekani. Kwa hiyo ndio maana kana kwamba chochote wanachopanga Marekani kufanya ama kumfanyia Urusi, Urusi anapata taarifa mapema kabla hawajachukua maamuzi wale. Anakuwa anajua wanafikiria nini. Umeona?
Ndiyo.
Nakumbuka Vladimir Putin ni mtu ambaye ni mtu kwanza, ni kama ulivyosema, unapokuwa mtu wa Mungu, umesema mwenyewe hapo. Unapokuwa mtu wa Mungu, ukikutana na majambazi unahisi na wewe ni jambazi.
Ni kweli.
Ukikutana na wajanja na unakuwa mjanja. Ukikutana nani, Mungu anakuwa anakuepusha na mambo mengi kwa staili hiyo.
Nikwambie kitu. Na kwenye maandiko wamesema matatizo yatakuja kutokea